Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mashabiki wa Alikiba tunajiuliza ni nani atakayejitolea amfuate Alikiba akamwambia ukweli? Ni nani aliye tayari? Tumtume nani akamwambia ukweli Alikiba? Mashabiki wake tupo katika mtanziko juu ya nani atamfunga paka kengele. Sio kwamba hatuna midomo wala sauti ya kwenda kumwambilia, bali ni hofu ya kwenda kupuuzwa na kudharaulika. Ni nani aliye tayari kwenda kupuuzwa na kudharauliwa pale atakapopanua mdomo wake kumwambia ukweli Alikiba? Ni nani? Hilo ni moja ya swali ambalo inabidi tujiulize. Jamaa kiburi kimemjaa pamoja na dharau. Kifupi ana talent ya arrogance. Ameaminishwa ana sauti nzuri nchi nzima, akaamini. Ameaminishwa kuwa mashabiki wanampenda sana kuliko msanii yeyote, akaamini. Ameaminishwa ndiye msanii mwenye kipaji nchini, akaamini. Amepanda cheo, ametukalia juu ya mabega, anaruka sarakasi bila kujali mashabiki tunaumia. Anatumia sifa kibao tulizompatia kutudengulia. Nyimbo anatoa akijisikia pengine kwa mwaka mara moja pale asikiapo kuna fiesta imekaribia au imeanza. Hata anavyohojiwa, anavyojibu, ukimsikiliza utayaona dhahiri majivuno yake na kujisikia. Ni mara chache utamsikia akishukuru mashabiki wake, ni kama msanii asiyejali hisia za mashabiki. Juzi ameachia wimbo wa Hela, mashabiki tukajitolea kumwambia ukweli, akaidondosha YouTube kuepuka maneno makali. Leo ameirudisha, anasema hakuiondoa, eti amehujumiwa. Hii maana yake nini? Maana yake hajali maoni ya watu kuwa ni wimbo mbaya, anataka kufuta idea kuwa ameiondoa baada ya mashabiki kulalamika na hofu ya wimbo kudoda. Alikiba amekuja na timu ya vijana ambao kwa kuwaangalia tu vipaji vyao ni vya kuvuta na kamba, anaita lebo. Amewatoa wapi hao vijana na kwa vigezo gani? Wana vipaji au kipaji pekee ni kuiga sauti ya Kiba kama walivyofanya kwenye huu wimbo wao mpya Mwambie Sina? Kamleta Abdu Kiba kwa kipaji kipi? Au undugulization yale yale ya Diamond na kina Romy Jones? Alikiba si kwamba haambiwi, bali haambiliki. Hata management yake ameiweka kiganjani, haisikilizi kwa lolote. Mashabiki tunajiuliza, tumtume nani atakayesikilizwa? Tumtume nani ambaye hatabezwa na kupuuzwa? Nani mwenye kibali machoni pa Kiba aende akamwambie Alikiba kuwa asijione amefika, safari bado na anatuhitaji mashabiki kuliko tunavyomhitaji? Nani akamwambia Alikiba awe serious japo kidogo, amwambie muziki ni ushindani na ushindani sio dhambi? Nani akamwambia Alikiba kuwa siku tukimpa kisogo atapata tabu sana? Nani akamwambie siku tukimpa mgongo hatarudi tena, kutakuwa hakuna namna bali kuungana na kina Q Chillah ambao kila wimbo wakitoa unadoda, kuungana na kina Belle 9 na Zeddy Anton. Nani tumtume? Nani tumtume? Hilo ndo swali ambalo mashabiki wengi wanajiuliza juu ya Alikiba, msanii wa Bongo Flava ambaye amekuwa na mashabiki wengi sana nyumbani Tanzania, lakini inavyoonekana ni kwamba amekuwa hasikilizi lolote kutoka kwao mashabiki ambao kila siku wamekuwa wakiumia juu ya utendaji kazi wa Alikiba ambaye amekuwa akitoa wimbo mmoja tu kila inapofika mwaka mpya. Ni baadhi tu ya mashabiki ambao wamekuwa wakiumia na kutamani sana kufikisha maoni yao kwa Alikiba, lakini je, ni maoni ambayo yamekuwa yakisikilizwa? Ni maoni ambayo yamekuwa yakipokelewa pia? Hicho ni moja ya vitu ambavyo mashabiki wengi wanajiuliza. Nani wampe maoni yao? Wayapeleke kwa msanii mwingine ambao labda wanafikiri kwamba hastahili kuyapokea maoni hayo? Hayo ni moja ya maswali ambao wanaendelea kujiuliza mashabiki wa Alikiba. Ikumbuka vizuri ni kwamba ni juzi tu Alikiba ambapo aliweza kualert kupitia kurasa yake ya Instagram ujio wa wimbo ambao aliipa jina la Hela. Mashabiki wengi Walishtuka na kuhisi kwamba inawezekana ikawa ni wimbo mpya ambao Alikiba ameamua kutoa baada ya ile wa mvumo wa radi ambao ulitoka tarehe 11 ya mwezi wa 5. Mashabiki pia walifikiria kwamba Alikiba amefanya hivyo ili kuweza kuwakata kiu ambao walikuwa wameisubiri kwa muda mrefu sana, takriban siku 100 na zaidi, wakisubiri Alikiba aweze kukata ile kiu ambayo walikuwa nacho kwa muda mrefu sana. Lakini matamanio yao yaliweza kukatwa na Alikiba ambaye aliamua kurelease wimbo huo wa Era ambao ulikuwa ni wimbo ambao ameurudia na ni wimbo ambao ulifanyika kwa muda mrefu sana na baadaye ukaleak, na ni moja ya vitu ambavyo vimewapa maswali mengi sana Watanzania ambao ni mashabiki wa Alikiba. Wengine wakisema kwamba inawezekana Alikiba ni kuchoka tu na muziki, labda na kitu kingine ambacho anafanya, lakini wengine wanasema kwamba ni kujiamini kupitiliza. Wapo ambao wanasema kwamba Alikiba uoga umemzidi, kwa hiyo anahofia kwamba ni lazima kutoa nyimbo nyingi ili sasa kuficha baadhi ya mapungufu labda ambayo yuko nayo sasa hivi kwenye muziki wake. Lakini hayo yote ni maoni na maswali ambayo watu wengi ambao ni mashabiki wa Alikiba wamebaki kujiuliza. Na baada ya sasa ya hela hiyo kutoka na video yake kupanda, ilikuwa ni siku ya Jumanne ambapo Alikiba ye mwenyewe alikiri na kusema kwamba ni video ambayo hakuwa tayari kuipandisha kwenye YouTube kwa sababu haikuwa siku yake muhimu yenye bahati ambayo anategemea sana kuweza kutoa wimbo, sababu ambayo ukiangalia kwa haraka haraka hai make sense, wazungu wanasema hivyo, haina mashiko, haina nguvu kabisa. Lakini hiyo ni sababu ambayo alisema Alikiba. Na baadaye siku ya Alhamis aliamua kurelease kazi mpya ambayo ni ushirikiano na vijana wake ambao aliwatambulisha kutoka lebo yake ambayo anaiita Kings Music. Ni kazi ambayo ukiisikiliza kwa makini ni vijana ambao wote wana sound kama Alikiba. Swali la watu ambao wanajiuliza, je, vijana hawa wataenda kuleta ushindani kwenye muziki huu wa ushindani sasa wa Bongo Flava ambao wasanii wanaofanya kama biashara, wasanii wanaofanya kutengeneza pesa zaidi kila iitwapo leo? Na maswali hayo yanakosa majibu na kila mmoja akibaki kutikisa kichwa na kujiuliza, Alikiba, Alikiba, Alikiba. Hayo ni majina ambayo watu wanabaki kuyaita kwenye vichwa vyao bila kujua ni kitu gani ambacho kitatokea sasa baada ya vijana hawa kuweza kuingia sasa rasmi kwenye muziki wa Bongo Flava wakiwa chini ya lebo ya Kings Music. Au na wao ndo ambao itakuwa wanatoa wimbo mmoja kila mwaka kama ambavyo baba yao amekuwa akifanya hivyo hivyo, kwamba kila mwaka ana release kazi moja, ikizidi sana ni kazi mbili, na ni kila anapoona kwamba kuna tamasha liko karibu yake. Hao ni maswali ambayo mashabiki wanaendelea kujiuliza. Lakini mashabiki wengine wanajiuliza ni kwamba Alikiba, je, anataka na yeye kubaki kama bosi tu na kuto kufanya muziki tena? Ni moja pia maswali ambao Watanzania wengi mashabiki wa Alikiba wanaendelea kujiuliza, lakini wote wamekosa majibu kwa sababu wameshindwa kujua ni kitu gani ambacho Alikiba anakifanya kwa sasa. So for any comment, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, na sisi tuweze kusikia kwa upande wako na comments gani kuhusu Alikiba na lebo yake mpya ambayo ni Kings Music ambao ameizindua na kutambulisha vijana hao ambao wamekuja na wimbo wao ambao unaitwa Sina. Je, unaungana na mashabiki hao ambao wamesema Alikiba kwa sasa inawezekana anajihami na ndio maana ameamua kufanya hivyo, au unasema kwamba bado Alikiba ana makali sana na bado ana uwezo wa kufanya makubwa sana kwenye muziki? For any comment, dropisha comment yako hapo chini sehemu ya comment, then kwenye post yetu ambayo inafuata tutakuja kusoma comment yako kujua kwa upande wako una kipi cha kusema kuhusu kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusu mashabiki wa Alikiba ambao wanaendelea kubishana, kila mmoja akivutia upande wake. Wapo ambao wanampongeza, wapo ambao wanampondea sana. Hii ni baada tu ya kazi zake hizi mbili kuweza kutoka. Asante sana kwa wote ambao mnaendelea kusubscribe channel yetu, lakini pia nikusii tuendelea kusubscribe kama ulikuwa bado hujasubscribe, na bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Tunakuruhusu pia uweze kutoa ushauri hapo chini sehemu ya comments kwa chochote ambacho ungependa kushauri, alafu sisi tutafanya kwa ajili yako wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku. Tunasema Mwendokasi TV, we run together, na wewe ambao umekuwa ukitufuatilia kila siku. Asante nyingi sana kwako, lakini pia unaweza ukacheki na Sisi kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram Mwendokasi Media, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana hivyo hivyo, na kuweza kudondosha comment yako ili tuweze kuwa pamoja na kuweza kufahamu kwamba ni moja ya watu ambao wanatufuatilia for each and everything ambacho tunakuwekea wewe ambaye unatufuatilia kama shabiki yetu namba moja. Tunakupenda sana, endelea kutufuatilia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.